Yes.
Habari, uko salama?
Nzuri sana. Kabisa.
Okay.
Yeah.
Mi naitwa Diana. Nimekupigia kwa sababu ya jambo fulani. Unajua jamaa anaitwa Collins?
Collins.
Collins.
Collins nani?
Mi namjua tu kama Collins, tunaishi naye hapa Longonot.
Okay.
Unamjua?
Namjua.
Okay.
Home kwake, kwa home kwao.
Sijui home kwao kabisa. Juu bado hatujazungumza hivyo, tumekutana tu juzi juzi. Lakini tumekuwa marafiki. Juu hiyo boma mahali anafanya kazi, mimi pia nafanyanga kazi hapo. Mi ni mmoja wa wafanyakazi ambao wako hapo. Na sasa vile tumekuwa tukizungumza, amekuwa akiongea sana kukuhusu. Nilikuwa nafikiri maybe tunaweza kukuwa na uhusiano na yeye, lakini amekuwa akiongea sana kukuhusu mpaka ikabidi nimeingia kwa simu yake. Nikachukua tu namba yako ndio niweze kukuuliza because sitaki kuingia kwa uhusiano na yeye na labda ipate kama pia yeye yuko kwa uhusiano. Juu mi naheshimu sana mambo za uhusiano. So nilisema tu nikupigie simu kabla sijaenda mbali ndio labda nijue tu kama kuna kitu kinaendelea kati yenyu, ndio nisijiingize tena kwa shida.
Na umenipigia na private number kwa nini?
Sijui mbona namba yangu inakuja private number. Hata jana nimepigia madhe akaniambia inakuja private number. So hapa kwa boma unajua kuna kuanga na watoto wanakujanga hapa kucheza. So nawapatianga simu, naona tu ni kama hao ndio walinini. Lakini hata nikimaliza nitaweka tu kwa nini ya kawaida nikutumie namba yangu.
Okay.
So nilikuwa tu nataka kujua kama labda kuna kitu inaendelea kati yenyu, ndio nisijipate tena nimeingia tena kwa shida.
Umeanza na hivi juzi?
Eh?
Ulianza hivi juzi ama kitambo?
Kazi?
Mlianza naye kitambo ama hivi juzi venye amekuja huko?
Hata hakuna kitu hata imefanyika, juu yeye huongea sana kukuhusu. Amekuwa akiniambia hata sijui anapanga kukupeleka nyumbani. Ai, sasa mi nashindwa we. Na ukweli nilikuwa tu ni jamaa mzuri, ako na roho safi, lakini hakuna chochote ambacho kimeanza kati yangu na yeye. Nilisema tu nikuulize kwanza.
Sasa nakuongelesha wewe tena anakuja ananiongelesha mimi. Alafu anakuongelea, anaongelea maneno yangu.
Hapana, kwa sababu hakuna kitu yoyote ambayo inaendelea kati yetu.
Karibu leo.
Tunafanya tu kazi kwa boma moja. Mimi nakwanga nafanyanga kazi za nyumbani pale. Na yeye pia anafanya kazi hapo. So nimekuwa tu nikimwangalia ni jamaa mzuri. So nikasema kabla chochote kiendelee, labda tu nikuulize ndio nisiingilie uhusiano wowote.
Alikuwa ameshakuulizia mwingie na wewe uhusiano?
Hapana, amekuwa tu akizungumza kukuhusu sana sana. So nilikuwa tu nataka kujua kama kuna kitu ambacho kinaendelea kati yenyu.
Sasa tulianza naye kitambo, hata ni wa home.
Oh, mumeanza kitambo?
Natoka naye hata home moja.
Oh, juu ameniambia hata ati alikuwa anapanga uende kwao ukatembelee wazazi wake.
Place moja hivyo ndio alikuwa ameniambia.
Oh. Basi kama mnaendelea, basi mimi nataka tu kuwatakia kila la heri, siwezi kuingilia. Mi naheshimu sana mambo za uhusiano. Na hata yeye pia naheshimu sana. Hata hakuna chochote hata kimeendelea kati yetu. Nilikuwa tu nataka kujua kwanza. Najua ni vizuri kujua ndio usivunje uhusiano tena, inakuwa ni dhambi kwa Mungu.
Okay.
Kwa hivyo mko kwa uhusiano. Okay. Basi hiyo tu ndo nilikuwa nataka kujua na sikuwa na ubaya.
Sawa.
Sawa.
Sawa, thanks.
Aya, asante.
Niulize, mbona wanaume hatuko hivi? No, no, no. Why, why, why? Mbona wanaume hatuko hivi?
Hautawahi kupata
Lakini why are we, mbona kwani wanaume tuko?
mwanaume mwenye atakubali naseme hata huyu tumeanza na yeye kitambo, hata alikuwa ameniambia ananipeleka kwao nyumbani.
Yes. Yes. Yes.
Never.
Mbona hatuko hivi?
Never.
Kwani shida yetu ni gani sisi wanaume tumerogwa?
Mumerogwa. Mumerogwa kabisa.
I mean, this is the third woman tumepigia kwenye Mapenzi Mita ambaye ametulia, amekubali mahusiano yake na amekubali.
Yes. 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 Collins,
Collins,
Yes.
mbona uko na wasiwasi bro?
Ai,
Si hata wewe umesikia mwenyewe
nimesikia.
kabisa kabisa. Kwa hivyo wewe sema tu Diana ni mfanyekazi mahali unafanya kazi.
tulia.
Asante sana AlexNaWilbrodaMilele.
Karibu wewe.
Sasa wewe fanya mipangilio kabisa, organize, umpeleke nyumbani haraka, mwende mkisafanya introduction, mpachike mimba akae nyumbani.
Ah, wewe. Okay.
Mimba direct, hiyo ni mimba direct.
Moe kwanza. Moe kwanza ndio mambo ya mimba tutaongea baadaye, sawa?
Peleka nyumbani.
Asante sana Mwakideu.